Yes sir, mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA, na hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA, so I'm gonna go straight to my point. Yo man, listen, leo tarehe 9, tarehe 9 ni siku kuu ya kuadhimisha ushindi wa Warusi, alichokifanya Vladimir Putin kwa rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Utakuwa very shocked. Hapo ndo kwenye point yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe. Alafu ndo tuendelee. Bana, nakuletea kitu ambacho alichokifanya Vladimir Putin kwa rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Utakuwa very shocked. Katika maadhimisho haya sasa Vladimir Putin ameamua atoe ndege yake mahususi. Ile ndege anaiita mwisho wa dunia, ni ndege ya mwisho wa dunia. Ndege ile pale, yani mara ya kwanza ilionyeshwa, yani inatoka, yani wanasema wenyewe kuzinduliwa, imezinduliwa mara ya kwanza mwaka jana, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Sasa ameitoa mara ya pili kwa mtu special na ambaye ni Ibrahim Traore, kuja kwenye maadhimisho ya sikukuu ya kuadhimisha ushindi wa Urusi. Leo ni tarehe 9 baba, ndo alikuwa anaadhimisha. So amemkaribisha na ndege special, alafu hiyo ndege yani imemtoa Ibrahim Traore Burkina Faso na kusindikizwa na ndege za kivita tatu ambazo ni za hatari sana. Ni wape tu history ya hii ndege. Hii ndege gharama yake ni euro milioni 500. Akampa mtu yo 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 yo, listen up man. Hii ni ripoti yangu nayokwambia. This is report. Hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA, haikosei, haiumbi wala haitikisiki. When I tell you, I'm just telling you man. And I'm telling you from my boy Ibrahim Traore. So listen. Kutoka kwenye hii sherehe ya kuadhimisha maadhimisho ya ushindi wa Urusi walipo vita ya pili ya dunia. Warusi ndo walishinda vita ya pili ya dunia. Sasa wewe utajiuliza kwa nini Ibrahim Traore amekubali kwenda na amekwenda kwa nini amempa heshima kubwa sana. Mimi najua kwamba kuna kipindi rais wa Burkina Faso amealikwa Marekani, amerefuse, alisema mimi siwezi kwenda kufanya handshaking, lakini hapa kwa Putin amekwenda na amekwenda na Putin amemhakikishia ulinzi, kwamba nitakupa kitu ambacho kinaitwa ndege ya mwisho wa dunia. Ile ndege nikwambie tu kwamba ile ndege inaweza ikapaa ikabakia angani, ikawa mafuta yakaisha, na ikawa inatumia sola, ikawa inatumia yani umeme wa jua, na ikakaa kule kwa masaa mengi, yani siku nyingi, ikakaa kule miezi tu iko angani. Nyie huku mnatapatapa. Hiyo ndio ndege aliyopewa Ibrahim Traore kwenda nayo pale, kufika nayo pale Urusi pale. So imagine, look, hii ni ripoti ambayo ukiangalia sasa hivi Afrika, je, unafikiri tunakwenda wapi kwa huyu tulivyokuwa na huyu mwamba huyu Ibrahim Traore? Hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA man, don't miss out man. Listen, stay tuned na make sure una subscribe kwenye hii channel. Itakupa madini mengi sana ambayo you don't get anywhere man. I'm trying to be honest with you. Try to be honest with you, my people, all my subscribers. I really appreciate it. I want you to watch it. I want you to subscribe. And I wanna please make sure una subscribe kwenye my Instagram channel. Subscribe baba. Please subscribe my Instagram channel so I will show you exactly. Na ina story ya Ibrahim Traore bado naendelea kui unfold, naendelea kui explain why. Kwa nini na Ibrahim akubali kwamba kuja kwenda Urusi, na kwa nini zile ndege za kivita tatu zimemsindikiza Ibrahim Traore, yani kwamba Putin kahakikisha kwamba hakuna mtu anayemgusa, pamoja na Marekani Na Ufaransa wanataka kumshika, lakini kamwambia sikiliza, mdogo wake sijui mdogo pale, unajua Putin ni mkubwa pale, yaani Putin anamuita Ibrahim Traore ni kama mwanaye. Yeah baba, yeah, we got the youngest president in Africa, the most powerful person. So kwangu mimi MNAMBANAMBA, hii ni ripoti yangu, ripoti ya MNAMBANAMBA. I'm just giving you exactly what it is, man. So stay tuned and stay on point with me, Up the Millionaire, aka MNAMBANAMBA. Haya ndo madini. If you don't know, now you know. And I'm gonna give you exactly what it is now. Na mwaga mzigo kama ulivyo.